Umia. Kuna mtu amewahi pigana na mimi akabaki pale alikuwako. Si niliwaambia last week kwa unyenyekevu mwingi sana, sababu sifanyi kazi yangu na kazi zangu zote naziweka ziko live hapo kwa TV, ziko live hapo kwa TV. Wewe hiyo mambo umekuja nao umetoa wapi? Nilisema utajua wale watu wanakaa kwa wheelchair, utajua wanatolewaje kwa wheelchair. Siongeangi akili yangu, ijapokuwa mimi ni mwembamba, na sidhani kama kuna pasta mwembamba kama mimi. Mwembamba alafu kipara. Lakini mimi siongei akili yangu. Ukiona nimechukua bendera mbili za Uganda naenda kuombea Uganda ikae kwa amani, najua kile naenda kufanya. Ikae kwa amani. Na usifikirie nitasahau hiyo ya Kenya, niko nayo kwa prayer garden yangu. Hii nchi siachii mchawi hata mmoja. Itaongozwa kwa haki, biashara kwa haki, kazi kwa haki, pesa kwa haki, raia kwa haki, kanisa kwa haki. Wachawi hawana haki. Huku mbele itakuja kuwa na a protest ya morning, sababu kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu mkiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams.
Nikaota tena hii injini, it's like kuna moto mkubwa sana umezuka.
Alafu sauti ikatokea tena ikasema kwamba Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel, nenda ukaombee rais. Alafu ukasema Mwenyezi Mungu anasema ningoje kidogo. Toka tulikuwa nasema hivyo, Mungu tena akakwambia hapana, nenda ukaombee State House. Alafu mwishowe kulikuwa na moto yote imewaka nchi mzima. Alafu baadaye wakati ulisema in Jesus name moto isimame, moto ikasimama. Alafu watu wakakuwa na chakula mingi, alafu hatukuwa na rice. Sijui inamaanisha nini.
Hamukuwa na rais.
Hatukuwa na rice. Asante.
Sasa nani amekuleta hapa? Wewe umeharibu ibada. Ninyamaza bila kuongea nitakosea, si ndio? Sababu wakati ule alipoongea hizo vitu anazosema, huyu anajua mahali pa kuzipata, anaweza kutrace akakwambia. Na unajua kwa nini nilisema wakinihitaji watanitafuta? Kwa neema ya Mungu hiyo ambayo amekwambia hiyo, mimi hakuna kitu sijui kwa hiyo amekwambia, na mimi naijua more clearly kuliko vile anavyoijua. I know I have detailed information about that dream. Yeye amepewa kama blanketi tu. Mimi naijua kama H kivyake, 2 kivyake, O kivyake. So H iwe 2 na O kivyake. Yaani naijua in details. Kuna mtu ako State House. Nilimpigia simu nikamdokezea kidogo kwa mbali ya kile ambacho huyo anasema. Nikamwambia kitu fulani kinakuja, sababu nilitafuta nani naweza nikamwambia aseme huko. Okay, ngojeni tu rewind. Unajua nilisemanga kwamba Kenya, lakini tusaidiane, hii nchi ni yetu. Amen. Tusaidiane lakini okay. Mengine ni sensitive, siwezi nikaweka. Kabla uchaguzi nilitumwa kwa watu wawili wanaopigania urais. Walikuwa wengi, si ndio? Nikaenda kwa mmoja nikamwambia mwenzake, sababu mimi siwezi nikakutana na wao. Kwa sababu gani? Huwa sipendi mtu afikirie nimeenda kutafuta sadaka kwake. So nikamwambia, mwambie mwenzako nimeambiwa na Mungu hivi na hivi na hivi. Akamwambia ngoja nimpigie ukiwa hapa. Akampigia, nikamwambia Mungu anasema ABCD. Akanijibu si vibaya, lakini jibu lake halikuwa suluhisho. Mimi nikamwambia mwenzake amesema, lakini hajasema kile ambacho nimeambiwa.